Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislamu, tukiwa bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo muhimu ambayo yanapatikana katika Qur'ani al-Karim. Leo nitakupa faida moja tu ambayo inapatikana katika Suratul Ghashia, hal ataka hadithul Ghashia. Sura hii anasema man qara'aha ala ma ya'kulahu amina min dararihi. Mtu huyo Mtume anasema man qara'aha, mtu yote atakayesoma sura hii ala man ya'kulahu, akiisoma kwa kitu ambacho anachokula, basi amina min dhururihi, atapata amani kutokana na madhara yake. Ikiwa unakula kitu na kile kitu una wasiwasi nacho kwamba utapata madhara, basi kwanza kabla ya kula kisomee hii Suratul Ghashia mara moja, ndipo uanze kula kile kitu. Basi kama kuna madhara yoyote yapo katika kile kitu, ama ni tunda au chakula, basi madhara hayo hayatoweza kukufikia. Man qara'aha ala ma ya'kulahu, mtu atakayesoma sura hii katika kitu ambacho anachokila, basi amina min dhararihi, atapata amani, hatodhurika na madhara ambayo yanapatikana katika kile chakula. Haya ndio mambo ambayo yanapatikana katika Suratul Ghashia. Tukutane katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.